Yes.
Hongera.
Nashukuru sana.
Ulitarajia haya furaha?
Ya, nilitarajia kwa sababu unajua mpira ni mchezo ambao wewe unafanya kila kitu nje ya uwanja, alafu baadaye wachezaji wanaingia ndani ya uwanja na wachezaji wana kazi ya kutafsiri kile ambacho umewafundisha nje ya uwanja pale uwanjani. Na uzuri mpira wameweka nafasi, unapoona kuna mchezaji hafanyi kama ambavyo umemfundisha nje ya uwanja ama umemwelekeza nje ya uwanja, basi unaweza kumkumbusha kwamba sogea hivi, panda juu, tufanye hivi. Kwa hiyo nafasi hiyo ilikuwepo na nimefanya kazi vizuri sana. Tumepata ushindi leo.
Kushindana kimbinu na Haji Sunday Manara ilikuwaje pale?
Haikuwa ngumu sana kwa sababu Haji ni mzuri sana kwenye kuzungumza. Mimi ni mzuri sana kwenye kufundisha. Mimi ni mwalimu, nimesoma grassroots, nimesoma lesson D, nasoma C. Kwa hiyo mimi ni mwalimu kweli. Haji ni mzungumzaji mzuri sana. Kwa hiyo haikuwa kazi ngumu sana. Hyping angeweza kunishinda, lakini kwenye technique pale niko vizuri. Plus wachezaji Aliongea, hawezi kuongea kwa sababu mwisho wa siku sasa mimi nimeshafanya kila kitu, nina wachezaji wazuri, well experienced, nimeshinda vizuri, penalty tumepiga vizuri.
Aliongea baada ya mechi pia.
Ataongea nini? Hakuna cha kuongea zaidi ya kwenda kupumzika.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya kikosi cha Dickson Job lakini pia kuwa support vijana?
Anajisikia vizuri sana kwa sababu zamani tulikuwa tunaambiwa pelekeni familia fulani kibakuli cha wali kama familia hiyo iko vibaya sana, lakini vile vitu siku hizi hakuna. Ule utu unapungua. Kwa hiyo Dickson Job na Kibwana Shomari wanajaribu kurudisha hiyo vibe kwamba Watanzania tusaidiane, kuna mtu anaumwa asaidiwe, achangiwe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo oya, nashukuru. Unaona bwana, kwa hiyo kuwa sehemu ya watu ambao wameisaidia jamii hii ya watu wa Morogoro, nashukuru sana.
Usajili ulikuwa na hela ndefu sana kwa usajili wako kama kocha kwa mara ya kwanza kwenye timu ya Dickson Job.
Umeandika shilingi ngapi?
Ni kweli, kiasi kimeingia, nashukuru Mungu. Yes, na siwezi kukisema kiasi gani kwa sababu kuna husda, na wanasema kwamba wa min shari hasidini wa idha hasad,
Wa min sharri hasidin idha hasad.
Unapokutana huo unajilinda sana na hasdi, kwa sababu unaposema kuna mtu mwingine anaweza akachukulia, lakini kiasi kizuri, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Na natoa fursa, kuna watu wengine wanahitaji kupata huduma yangu, tuzungumze tu.
Yanga hawana kocha mpaka sasa hivi.
Wewe usinichonganishe.
Yanga hawana kocha bado.
Usinichonganishe. Of course nimepokea CV kubwa sana, lakini tutazungumza.
Wanasema hujawahi kushinda wewe, lakini leo umeshinda, unawaambiaje?
Ndio hivyo niliwaambia watu kwamba mpira ni mchezo ambao hauanzii juu. Ukiona kwenye mpira umeanzia juu, wewe kinachofuata ni kuporomoka. Lakini kwenye mpira unaanzia chini. Unajenga mpira, timu ya mpira, unajenga karia ya kocha kama unavyojenga gorofa. Unaanza na msingi, unakuja floor ya kawaida, unakuja yani hivyo mpaka unapaua. Kwa hiyo mimi nimeanzia chini, nimefungwa, nimetoka sare, nimekuja nimeshinda tena, nimeshinda katika kombe na mashindano makubwa kama haya ya Wape Tabasamu.
Shukrani, kila la heri.
Nashukuru sana.
Kocha, una mizigo mikubwa au unakimbilia Yanga?
Yaani mimi unajua ni kocha kwa sababu sio tu mpira lakini pia masuti nini vitu kama hivi vinakaa na watu wanapenda vitu kama hivi, na washabiki wengi sana wanasema Turpa sisi hatupendi tu, sio lazima pale uwanjani, lakini namna unavokaa vitu, sina kitambi, sina nini, watu wanapenda, watoto wazuri, watu wengi wengi.
Masuti nini?